Magari yao watapokezwa mapipa ya kurushia takataka Kenya itakapoandaa mashindano ya Safari Rally duniani mwaka ujao. Hii ni kwa nia ya uhifadhi wa mazingira kulingana na kanuni zilizowekwa na shirikisho la kimataifa. Tazama.
Kupitia mpango wa Green Legacy ulioanzishwa na FIA kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti na urushaji wa takataka kwa mapipa, mpango huo umeshika kasi tayari kwenye mbuga za wanyamapori za Soysambu na Kedong mjini Naivasha.
For me as the senior warden, I was pleased at the end of the session. I was happy that the event went on as we had programmed it to take place. But the one drive, it was safe. We did not have any event.
I'd like to assure Kenyans that we conducted the just ended event within the scope of FIA sustainability guidelines, and we were able to conduct a very sustainable event in terms of environment.
So to me, I think the event achieved a great success, and we are looking forward to hosting it maybe next year, 2022, and there will be a lot of improvements in regard to implementation of the World Rally Championship. It is a great thing, and it is a great fun, and I think almost everybody enjoyed, those who are present at site and those who also watched from the electronic media.
Swala la utunzaji mazingira ni swala ambalo limegusiwa kwa mno na kukumbatiwa, huku shirikisho la mbio za magari ya Safari Rally humu nchini kwa muungano wa shirikisho la kimataifa yakinuia kupanda takriban miti milioni 19. Nikiripotia Darubini kutoka jiji la Naivasha, kaunti ya Nakuru, mimi ni Frederick Muoki.